Mambo ya fujo hapa ndio uwanja wa fujo, tuntuliza tu. Wakileta noma, noma twasijua. Wakileta ngware, ngware twasijua. Ati ho tutamshika huyo Aisha Jumwa tumfanyie kitu hiki, tumfanyie kama nkufanywa nilifanywa zamani. Kwa hivyo hayo mimi hayanitishi. Kawaambieni. Kawaambieni Aisha Jumwa si bikira. Sawa sawa. Kwa hivyo hayo wanaoyapanga muambie kabisa Jumwa ansema yeye si bikira. Kama mwajipanga jipangeni vizuri, muwe na uzito wa kutosha.
Kwanza kama katibu, mimi simtambui Aisha Jumwa kama mbunge wa ODM kwa sababu tayari tulimfurusha ndani ya chama. Yeye yuko pale kwa sababu alipatiwa agizo la mahakama asalie kama mbunge, lakini yeye si mwana ODM. Nilimsikia anasema hapa ati watu tunampangia hila, eti sijui tumshike tumnajisi. Hata kama wewe ni wa kunajisi, si unaangalia mtu unanajisi? Mimi kama mwanaume Mluya nawaambia, hata kazi ile tunafanya kwa kitanda tunaangalia vitu ambavyo vinalika bwana. Hakuna jisi wewe nani Aisha Jumwa, labda ujinajisi wewe mwenyewe. Ukijiangalia kwenye kioo, sisi tunakula vitu vimekolea bana. Watoto wako hapa kina Anifa. Anifa simama watu waone bana. Kama ni lazima kitu kiliwe, tafuta kitu ambacho kikipika kinaivika. Hiyo yake utachemsha siku ngapi ndio ikuwe tayari kula bana. Sisi hatuna haja na wewe. Kiuno chako ulichobeba ndani ya kiuno hicho hatuna shughuli nacho. Tulimalizana na wewe, hakuna mtu ana shughuli na wewe.